Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya tatu ya semina. Tulianza semina ile siku ya Alhamisi. Alhamisi tukaanza na jana tukaendelea, na leo ni siku ya tatu. Na tumekuwa na semina naamini ni nzuri. Na ujumbe tunaita Imanueli. Topic, somo tunaojifunza inaitwa Imanueli. Na tukasema Imanueli dash Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo kikubwa sana ambacho tunakiangalia ni Mungu kuwa pamoja nasi. Huyo Imanueli kuja kwake, utamzaa mwana, utamwita jina lake Imanueli, maana yake ni Mungu pamoja na sisi. Huyo Imanueli amemleta Mungu katikati yetu. Na tumeangalia kwa kirefu sana na kudadavua mambo mengi kwa habari ya Mungu pamoja nasi. Keywords, maneno ya maalum, maneno ya msingi ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo katika Krismasi hii tunatafakari Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nasi. Na siku ya kwanza nilitoa tu ufafanuzi, utambulisho na mambo ya msingi. Lakini nilipitia maagano yote la kale na jipya, nikakuthibitishia kwamba watu walitamani sana Mungu kuwa karibu nao. Na Mungu kuwa karibu nao ni jambo la msingi sana. Nilikupitisha katika maandiko mengi ya Agano Jipya, Agano la Kale na Agano Jipya, ya kuonyesha watu walitamani sana Mungu kuwa pamoja nao. Sasa huyu Yesu amefanyika ukamilifu wa hilo jambo. Kuja kwake ataitwa Imanueli, maana yake ni Mungu pamoja nasi. Kuja kwake hapa duniani, jina Imanueli linawakilisha kwamba ni Mungu pamoja nasi. Na siku ya jana nikaenda kwa undani sana kwa jambo la kwanza. Nilikwambia kwamba nitakuwa napitia maeneo. Eneo la kwanza ambalo nilisema ni Mungu pamoja nasi katika kutupatia wokovu. Jana tumezungumza habari ya wokovu. Mungu pamoja nasi katika kutupatia wokovu. Na nikaeleza kwa undani sana kwa habari ya maneno haya, mambo ambayo Yesu mwenyewe aliyatamka na hata Paulo aliyatamka na watu mbalimbali waliyatamka kwa habari ya Mungu kuja kuishi ndani yetu. Kwamba tunapompokea Yesu Kristo, Biblia iko wazi inasema mimi nasi, Yesu mwenyewe akasema nasi tutakuja kufanya makao ndani yenu. Tukasema hili ni jambo jipya ambalo lilikuwa halijawahi kutokea. Na hili ndio limetafsiriwa katika Biblia kwamba mtu anakuwa kiumbe kipya. Na Jumatano mlifundishwa kwa habari ya kiumbe kipya na kwamba hicho ni kipya kwa maana kwamba ni brand new, haijawahi kuwepo. Jamani, hili swala la Mungu kuishi katika maisha yetu halijawahi kutokea, ni kwa ajili ya Yesu tu. Kuja kwake alimsogeza Mungu kuwa karibu na sisi kuliko tunavyofikiri. Na kama kuna jambo ambalo nasisitiza ni kwa habari ya Mungu kuwa karibu na sisi kuliko unavyowaza, kuliko unavyotafakari, kuliko mawazo yako yanavyokuambia. Lakini Mungu ameletwa karibu. Huyu Imanueli amemleta karibu, kamshusha Mungu mzima mzima. Na ndio maana Mungu akashushwa akafanya makao ndani ya moyo wako. Nilikuwa nawaza nikasema hivi, Dodoma sasa hivi ni makao makuu. Kila mtu amehamia kule. Rais yuko kule, makamu wa rais, waziri mkuu na mawaziri wanahamia kule, na kila mmoja anapoona ni kitovu cha Tanzania. Kwamba makao makuu yako Dodoma, yamehamishwa kutoka Dar es Salaam, na kila mtu hata duniani ukiwauliza sasa hivi wanakuambia makao makuu ni Dodoma. Kwa hiyo ule mji umepata heshima. Wewe vyovyote utakavyowachukulia wagogo wa Dodoma, lakini wamepata heshima kwamba sasa makao makuu yako katika mji wa Dodoma. Ni jiji la Dodoma. Jamani, Dodoma kumenoga. Mimi ninaishi Dodoma, ni kuzuri sana sasa hivi. Mitaa inazidi kupendeza kwa sababu tu yupo mkuu. Nakwambia hata mitaa inatengenezwa. Mitaa ambayo ilikuwa haina barabara za lami sasa hivi zinawaka. Hata kule nakoishi kulikuwa ni vichaka, lakini sasa hivi kuna majumba yanajengwa. Na nyumba yangu ni nzuri sana, muulize Nyanda kama unabisha. Ni mahali pazuri mno. Yaani ni mahali pazuri, na Evelyn anapafahamu pia. Evelyn yuko wapi mwanangu? Dr. Evelyn. Sijui kama leo yupo au yuko kwa watoto. Lakini wameshafika, wanajua. Na kajumba kadogo amazing. Lakini kamejengwa Dodoma. Yaani hata mimi nakatamani hako nikachomoe sijui nikaweke na huku niyo napangisha pangisha hivi. Lakini hayo yote yanafanyika kwa sababu mji umekuwa ni Dodoma. Kuwepo kwa mtawala wa nchi Dodoma kunaambatana na mambo mengi. Na mimi nataka nikuthibitishie kwamba Yesu Kristo na Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu kuleta makao kwako ni jambo sio la kawaida. Umeheshimika mno, wewe ni wa ajabu. Ni wewe tu hujielewi na unajichukulia poa, ndio shida. Yaani wewe unajichukulia poa.
Ni sasa na mtoto wa rais alafu ajichukulie poa. Wewe yani bwana, yani ni mtu wa ajabu. Yaani katika viumbe vya ajabu vinavyotembea duniani ni pamoja na wewe. Wewe ambaye umempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, makao ya mbinguni yamehamia kwako. Na hilo jana ndio nimelizungumza sana. Nikapitia mistari kuhusu Mungu kuwa ndani yetu, nikapitia mistari kuhusu Yesu kuwa ndani yetu, na hayo yote yanasomeka wapi? Mistari ya nyuma ambayo inazungumza kwamba Mungu ndani yetu. Mungu na walimtamani tu hata physically, yani Mungu awatokee tu kwamba angalau uwepo wake na alikuwa na namna nyingi ambazo anajitokeza kwazo. Na kuna kitu kithiolojia tunaita theophany. Theophany yani ni udhihirisho wa Mungu kwa jinsi ya physical. Yani kama ngurumo au kama moshi au kama sijui kama ule upepo ulivyotokea siku ile ya Pentekoste au kama wingu lilivyokuwa nani, tunasema theophany. Theo ni Mungu. Theophany ni udhihirisho wa Mungu kwa physical. Sasa iko hivi, wale wana wa Israeli wanapotembea naye, can you imagine lile wingu linatembea na linawaongoza, likisimama na wenyewe wanasimama. Ule uwepo waliutamani mno. Na hata Musa anaposema nitakuwa pamoja na wewe, nitakwenda pamoja uso wangu, Bwana, sio kwamba alikuwa ndani yake. Sasa wewe, Mungu alichofanya, amehamisha hayo yote kayaleta ndani ya moyo wako. Wewe ni dude. Sijui kama unajifahamu, wewe ni dubwasha. Yaani wewe unajidharau dharau tu. Yaani hivyo hivyo. Ukijiona mimi ni mwanamke, ukijiona mimi sijui ni mtoto wa yatima, mimi ukijiona, ili mradi Yesu kaja kwako, kaleta mbingu, makao makuu. Anasema ukinipenda utazishika amri zangu, na mimi nitamwomba Baba, na sisi tutakuja, tutafanya makao ndani yako. Yesu mwenyewe anathibitisha. Sasa iweje ujione mtu wa kawaida? Yaani kama ni motivation, bwana, hii ndio motivation preaching. Yaani mimi kama nakumotivate, kwa kweli katika hii nakutaka nikumotivate, nikuchokonoe na kukufanya ufahamu wako. Pastor Brian wanasema tunatoa toa vile vilivyo ingia ingia ambavyo haviendani na elimu ya Mungu. Tunaviondoa ndoa ili kwamba tukuweke mahali sahihi. Na ukielewa hivyo, mwanangu, umetoka. Yaani ukielewa hivyo, hata sisi tuliokoka, baba yangu akiwa amestaafu, baba yangu alistaafu mwaka 80, mimi nimemaliza form 4 83. Can you imagine hata hela sikuzifaidi za mshahara wake. Mama yangu darasa la pili, fundi cherehani. Leo ukiniona unanionaje? Si kama waziri waziri fulani hivi. Eh? Kwani ukiniona wewe unanionaje? Utafikiri mtoto wa. Na bahati nzuri niliokoka nikiwa form 5. No, form 6. Yaani hata udaktari sijaupata. Yaani mimi unasema mambo yote, mimi ukiona mambo yote mema kwangu ni huyu Bwana. Nikupe tu shuhuda kidogo. Mimi ni mtoto wa sita kwa mzee Maboko. Lakini katika watoto waliokuwa tulikuwa watano. Katika watoto watano wa mzee Maboko ni watoto wawili tu walifika form 6, mimi na mdogo wangu. Wengine waliishia form 4. Miaka ya zamani of course form 4 ilikuwa nalipa pia. Lakini angalau mimi na mdogo wangu tulifika form 4. Sasa form 6. Mtu pekee aliyechomoka akaenda chuo kikuu ni peke yangu. Mimi peke yangu. Na hapo baada ya kumjua Yesu, yani angalau ana degree hata moja kwa watoto wa mzee Maboko, mimi. Mimi sio dubwasha. Watoto watano. Hata mimi, hata kakaangu role model, si ndio? Tulikuwa tunaangalia hao ndio tunaona ameula. Sasa mimi nilivyokoka form 6, Bwana akanipa na degree bwana. Sasa kiboka yote sikuishia degree ya kwanza, nikapiga na ya pili. Ya pili nao kama haikutosha nikapiga na ya tatu. Ya tatu kama haikutosha nikapiga na ya nne. Sasa na mpango na kupiga ya tano.
Mke wangu ndo alinipiga kidhibiti mwendo kidogo. Saizi ingekuwa na ya 5. Sasa haya yote nimeyapata ndani ya Yesu. Ananipa na ufahamu wa ziada. Kuingia Yesu ndani yangu. That's what made the difference. Nakwambia kweli. Na hata na heshima. Wewe fikiria mzee Maboko mwenyewe akafika akasema wewe utakuza jina la Maboko. Kabla hajafa, na wengine wapo. Mtoto wa 6. Yaani Mungu akaangalia, mzee Maboko akachungulia, akazoom. Akiona huyu ili toto ili dubwasha hili. Lina kitu ka ajabu. Mwanangu akaandika wosia moja wa ajabu, sikio sitasahau. Alifikia anakufa tuli, alikuja hapa Mbeya tukamfanyia operation. Akaandika wosia. Akaandika wengine mtamiliki mashamba, sio wengine wapi na nini. Leonard utaliendeleza jina la Maboko. Nikasema Mungu wangu. Sasa huyu mzee yani katika yote urithi wote anipa kuendeleza jina. Kwani asinipe angalau hata nyumba ile na mashamba yale? Jina. Nikalitafakari, tulicheka. Hata yeye mwenyewe anatusomea anacheka. Akasoma akacheka, akacheka, alikuwa anacheka, alikuwa mcheshi sana mzee Maboko. Akacheka. Alafu Yusta, mimi na Yusta wangu ametusomea. Ametusomea, wanangu njoni njoni. Alikuwa anachesha njoni njoni njoni. Bwana mimi nilivyopelekwa theater nikajua ndo nachomoka. Nikajua ndo nakufa. Sasa sijaandika wasia. Nikaamua kuandika karatasi. Mngekuja kuangalia kwenye chumba changu mngeikuta hii hapa. Fulani utachukua kitu fulani fulani, Leonard utaendeleza jina. Yaani mimi mpaka nitaka kwa kweli, kwa siku nitaka kusema kwa kweli nilimwambia tu kaa nayo, alafu tutakuja kuandika upya. Utakapokuwa ufahamu umetulia utaandika upya. Ndio ilishatoka, alafu akuandikaga wosia mwingine. Sasa leo nenda kama unabisha, nenda ka Google tu jina Leonard Maboko, alafu uone atakayoteremka. We nenda tu Google, si mna Google. Alafu weka jina lako uone vitakavyoshuka. Alafu weka na Leonard Maboko uone vitakavyoshuka. Kwani tubishane? Sio kama na underestimate. Mimi nataka nikupe ufahamu kwamba Yesu akiingia ndani yako kuna mambo anabadilisha, hata mambo, mwelekeo mzima. Na leo kuna kitu nakifundisha leo, nitakufundisha jambo jingine zuri sana. Kwa hiyo jana nimefundisha kwa habari ya Mungu kuingia ndani yetu, kufanya makao. Hiyo ndio nilisisitiza. Sasa leo ninakwenda jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili, Yesu huyu Imanueli, Mungu pamoja nasi, ni kwamba Mungu yu pamoja nasi katika kutawala na kutuongoza. Katika kutawala na kutuongoza. Ruling and guiding us. Isaya 9 mstari wa 6, lakini tuanzie mstari ule wa pili mpaka wa 7. Ni maneno ya Krismasi. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangazia au imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kwa furaha ya wakati wa mavuno, kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira ya mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyemwonea, kama katika siku ya Midiani. Maana silaha zote za mtu mwenye silaha wakati wa mshindo na mavazi yaliyofingirishwa katika damu yatakuwa tayari kuteketezwa, yatakuwa kuni na kutiwa motoni. Ndio furaha ya watu hawa, Yesu anakuja. Maana mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na moja, Uweza wa falme utakuwa begani mwake. Huyu mtoto Imanueli ambaye anamleta Mungu katikati yetu, Biblia inasema uweza wa kifalme. Haya mambo aliyaona manabii toka zamani. Anasema uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Kuna Biblia inasema mamlaka ya kutawala, naye atapewa mamlaka ya kutawala. Nafikiri ni neno au ni habari njema, sijui. Lakini anasema uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Imetafsiriwa kwamba naye atapewa mamlaka ya kutawala. Alafu anasema naye ataitwa jina lake. Haya majina mengine huyo Imanueli, mshauri wa ajabu. Kama unataka ushauri wa ajabu ni Yesu. Anasema Mungu mwenye nguvu. Kama unataka kupata nguvu katika maisha, Yesu kamleta Mungu, ataitwa. Tunaokataga Mungu, Yesu sio Mungu. Haya, huyu ni nabii Isaya anasema ataitwa jina lake Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Hata tunasema Mungu Baba, yani ubaba wa milele na wenyewe ameuvaa, na mfalme wa amani, Prince of Peace. Haya, mstari wa 7. Maongeo ya enzi ya amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuthibitisha na kutegemeza na kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Wivu wa Bwana utatenda hayo. Maongeo ya enzi na amani hayatakuwa na mwisho, ufalme wake hautakuwa na mwisho. Huyo ndio Yesu. Sasa huyu Yesu tumemwona. Leo nataka kukuletea dhana hii kwamba kumleta huyu Mungu kuwa karibu nasi, haya yote aliyoyabeba mabegani mwake yanakuwa halisi kwetu. Haya ndio aliyokuja nayo. Sasa kuthibitisha haya, twende Mathayo 28 mstari wa 18. Yesu mwenyewe kabla hajaondoka anajisemaje wakati ameshafufuka? Mathayo 28 mstari wa 18. Kabla hajaondoka anasemaje? Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Wow. Wow. Nani asiyependa kuwa karibu na mtawala? Hata leo nakwambia, uambiwe unaitwa na Mama Samia. Hata mimi nilivyoteuliwa, ndugu yangu, siku nateuliwa, rais amekuteua, kale kabarua nakaangalia, nasema he, na mimi ananijua. Ah, hivi na mimi najulikana kwa rais. Wow. Sasa Yesu anasema anakuja kwao, hao wanafunzi wake walikuwa wamekusanyika, anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na hapa alikuwa anawapa agizo kwamba nendeni sasa mkachape kazi. Mkachape kazi wanangu, kwa sababu mamlaka yote nayo. Yaani namtafakari Yesu, nasema he, hivi Yesu aliyofanya. Jamani, hata mbinguni kapewa mamlaka. Yaani mbinguni wewe ndio wa kusifiwa. Na ndio sasa haishangazi kuona Ufunuo wa Yohana. Yohana anasema nikaangalia mbinguni, akasema nani anastahili kufungua kile kitabu? Yaani watu wote wakakaa kimya, hakuna aliyejitokeza. La. Oh, Yesu wangu, Yesu wangu, nisaidie nikufahamu. Yesu huyu, Yohana anasema watu kukawa kimya mbinguni. Hakuna cha malaika. Wewe unamtaka malaika, hakuna cha malaika Gabrieli wala Mikaeli aliyetoka. Baadaye akasikia sauti inamwambia, mwana kondoo Yesu ndiye pekee anayestahili. Can you imagine hata Mungu akufungua? Sasa baadaye akajitokeza akasema mimi ndio ninayestahili. Oh Yesu wangu, asante kwa ajili ya kuja. Yesu Imanueli akamleta Mungu, na Mungu huyu akamkirimia jina lipitalo majina yote. Hebu tuende katika kitabu kingine hapo wakati tunaendelea, Filipi 2. Ueleze, umwangalie Paulo anavyomuelezea. Wafilipi 2 mstari wa 5 Hadi wa 11. Hebu nikwambie kitu ambacho mafunuo ya mtumishi wa Mungu huyu Paulo. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Muwe na nia ile ile watakatifu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Aya, anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu. Hata kuzaliwa kwake kama vile hana utukufu. Hori la ng'ombe, wapi na wapi mfalme unazaliwa kwenye hori la ng'ombe? Lakini alijifanya kwamba hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa. Watu walimuona tu ni jamaa moja mshikaji hapa, tunacheza cheza naye, tunatembea naye, tunaingia tunatoka hapa, na aka kabwana kanaonekana kana hekima hekima, hata vitoto vipo vinaonekana kana hekima hekima, lakini wanamuona lakini yuna namna ya utumwa. Akawa ana mfano wa wanadamu. Niwaambia juzi, yeye ule mfano wa mwanadamu ilikuwa Mungu anaweka ukamilifu katika umbile lake. Anasema ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama la mwanadamu alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Tuendelee. Kwa hiyo tena, Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Biblia ya Kiingereza inasemaje? Kuadhimisha. Hebu nisomeni mafikiri hii kwa therefore. Asante John. Therefore, because he stooped so slow, God has highly exalted him. Manake nini? Itafsiri basi kwa Kiswahili sasa, turudishe kwa Kiswahili, back translation. Amemkweza. Manake unajua nilikuwa najua hiyo neno kuadhimisha, wengine litawapiga chenga. Kumwadhimisha. Amemkweza, amemuinua juu sana, highly exalted. Yaani alipoyamaliza ile kazi ya msalaba, alivyomaliza, alivyozaliwa na akafikia hadi mauti, na sasa anarudi mbele za Mungu. Biblia inaniambia, na ndio maana sasa anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Alikuwa anajua kinachomsubiri. Hapa sasa Paulo anasema, anatuambia, hebu turudi sasa katika Kiswahili chetu. So God, okay, asante. So God raised him up, raised him up to the most important place. Wow. Yaani akamuinua sana, akamweka mahali pa muhimu sana juu. And gave him the name that's greater than any other name. Can you imagine? Hebu twende kwenye Wafilipi. Twende hiyo Wafilipi. Kwa hiyo tena Mungu sasa alimwadhimisha, mmeelewa maana yake? Alimwadhimisha mno. Akamkirimia jina, akampa jina lile lipitalo kila jina. That's Jesus. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. La vitu vya mbinguni. Hamjashtuka je? Yaani la vitu vya mbinguni kila goti lipigwe. La vitu vya mbinguni na vya duniani. Kwa hiyo akikwambia nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, mwelewe. Na vya chini ya nchi. Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Every tongue shall confess. Nakwambia, yani hata watu wasipopenda leo, ipo siku. Nyanda huwa anasema siku hiyo hatacheka na mtu. Nyewe tumzoeni tu Yesu saizi. Yesu mwenye huruma, Yesu anayetuombea. Asante umekaa wa mkono wa kuume wa Baba, tukikosea unatuombea sisi wakosaji. Twende tu vizuri kama kuhani, kama advocate. Lakini the day is coming. Nyanda kuna mali aliandikaga siku atakaporudi hatacheka na mtu. Anakuja akiwa amevaa mamlaka kama Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na kila goti kwa kutaka au kutotaka litapigwa mbele yake, na kila ulimi kwa kutaka au kutotaka utasema Yesu ni Bwana. Sasa huyo ndio Yesu nayemleta kwako, ambaye ameingia ndani yako. Kwa hiyo hii kukiri kwamba Yesu ni Bwana, hebu ngoja niwasaidie. Unajua nyie, hivi neno Bwana mnalielewa maana yake? Kuwa Bwana, unaelewa maana yake? Leo nawasaidia. Hebu wale wenye simu zenye smartphone na mna bando, fungueni simu zenu. Alafu Google Google andika hivi. Andika what is meant by Jesus is Lord. Andika hivyo hivyo. What is meant by Jesus is Lord. Yaani inamaanisha nini Yesu kuwa Bwana? What is meant by Jesus is Lord. Mmeshaandika? Haya, niambieni. Mnapata majibu gani? For Jesus to be Lord of your life means he is the ruler, the boss, the master of your whole life. He cannot be Lord of a part. He must be given control of the entire life. The whole life. Na nyie mmeona hivyo hivyo? Na nyie wengine mlioguga make lazima wawe vinafanana vinavyokuja. Yatakuja mengi tu na ya chini na mengine na mengine. Lakini asante. Hebu tafsiri bwana, manake sasa hebu twende tutafsiri. Hebu tuanze tena. Yes, Jesus to be, wewe nenda tu hivyo. Kwa Yesu kuwa Bwana wa maisha yako anamaanisha kwamba ni mtawala, ni boss. Boss inaeleweka. Master, hivi master ni nani? Ni bwana hivyo hivyo. Sasa bwana kuwa bwana. Mkuu, haya kuwa mkuu. Kuwa mkuu wa maisha yako yote. Hawezi kuwa bwana wa kasehemu tu. Lazima apewe udhibiti wa maisha yote. Maisha yote. Anachokitamani Yesu kwamba kuwa Bwana atake control of the whole being of you. Yaani wewe mzima mzima. Jana niliwafundisha kitu. Yesu ndani yetu na sisi ndani yake. Si ndio eh? Sasa ngoja nikusaidie. Hivi wewe unafikiri Yesu kuweka makao na Mungu Baba na Roho Mtakatifu kuweka ndani yako, hivi ilikuwa ni kwa ajili ya pleasure? Ilikuwa ni kwa ajili tu ya kula bata, kula raha, au kukaa tu kihasarasara? Kwa majukumu maalum. Asante mwanangu, alikuwepo pale kwa majukumu maalum. Sasa nataka nikusaidia akili yako, nikubadilishe kabisa leo mtazamo, kwamba huyo Mungu aliyeingia ndani yako na Mungu Baba, alafu Mungu amekasimisha. Mimi nasema amekasimisha kwa sababu hata ubaba kampa. Sisi tumesoma ufalme kampa, ubaba kampa. Ataambia kwa jina la Yesu. Kwa nini tusiseme tu kwa jina la Baba? Yaani ili tu kukusaidia, alivyompa, alivyomuinua. Yaani chochote uombacho, omba katika jina la Yesu. Wewe nenda kataje majina mengine. Wewe nenda kataje majina mengine utaona kama kutatokea. Yaani Yesu kapewa hiyo mamlaka mbinguni na duniani ili kwamba anapokuja kutawala na wewe umpe nafasi sio kidogo. Wote wote mwambie Mungu, nichukue mzima mzima. Akili yangu, roho yangu, mwili wangu, take control of my whole being. Na hapo ndipo sasa tunapochemkaga. Yaani kama tungekubali kufanyika kama Mungu alivyokusudia, hakuna, yani hakuna, we are unstoppable. Nani amenikumbusha leo asubuhi kwamba we are unstoppable? Nafikiri Pastor Brian. Yaani hakuna cha kuzuia. Watu, kanisa la kwanza lilipoijua hii siri, walichapa injili mpaka watu wakasema wale watu waliopindua ulimwengu. Na I tell you, hata sisi tukiamua hapa tu hivi, hii Mbeya ni ndogo, haitutoshi. Yaani tukiamua tumemjua Mungu wetu, tukaamua sasa tuichape kazi ya Mungu tu, by hooks and crooks wanasema wazungu. Yaani tukaamua kwa kudhamiria, akasema Mungu yuko pamoja na sisi. Sasa tuone kitakachosimama kinyume na sisi. Tunakwenda kwa jina la Mungu Baba na jina la Mungu wa majeshi aliyewatukana Ibilisi. Tunapindua. Sasa wale waliopindua ulimwengu wamekuja. Waliopindua wenyewe ni watu gani? Si wavuvi? Kwani walikuwa ni watu gani? Eti wale waliopindua, nyewe wanafunzi wa Yesu, huwa mnawasomaga vizuri.
CV zao mnazisomaga vizuri? CV ya Petro mnaijua? Alikuwa nani? Mvuvi. Mvuvi na Yesu wapi na wapi? Unajua hata Petro aliposimama kwenye ile Sanhedrin, wanamhoji, wanasema umepata wapi? Ni kwa mamlaka gani unasema? Oh, Petro, I like Petro. Petro nampenda. Akasema, sikilizeni enyi waume wa Israeli, huyo Yesu mliyemsulubisha. Alafu akaenda kule akaripoti. Kama nikiulizwa leo habari za nini, na ni kwa mamlaka ya jina la Yesu ambao nyewe mlimsulubisha, lakini Mungu akamuinua. Na wewe hatutaki tena useme kwa jina hilo. Aliwaambia nini? Yes sir, kwa kweli nitaangalia hakuna. Anasema hivi, yale mambo tuliyapapasa, tuliyaona, tuliyagusa, tuache kusema. Anasema sikilizeni, hakuna mwanadamu atanisimamisha kulitaja hili jina. Fanyeni mtakalo, lakini kwa hili jina. Huyo ndio mvuvi huyo. Huyo mvuvi. Na watu akasema walipoona ujasiri wake na anavyozungumza zungumza, wakamfananisha kama nani? Wasema hata ndio uzuri wa Yesu. Yaani hata ongeaji hivi ninavyoongea naongea kama Yesu. Hamwamini? Yaani wakasema ongeaji yake kama Yesu. Halafu hata yani ndio maana hata kale kabinti kule kalimwambia wewe hata kutembea kwako hata yani Yesu anaambukiza. Yesu ukimnywa Yesu ala la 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 la. Akikaa ndani yako na wewe ndani yake umemaliza. Akasema hatuwezi, hakuna atakayetusimamisha, hakuna jina jingine tuliopewa wanadamu. Petro ndo akapigilia msumari, hakuna jina jingine tuliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, lakini ni jina la Yesu pekee. Kwa hilo jina tuko tayari kufanya chochote na tuko tayari kufanywa chochote. Hao ndio wavuvi. Sasa leo tumeokolewa maprofesa. Maprofesa tumeokoka, alafu tunakaa tu. Madokta tumeokolewa madokta, alafu tunakaa tu kwa hasara hasara. Hapana. No. I think something must be wrong somewhere. Jamani, yani mimi ninavyosema hata mimi mwenyewe napata mhemko, nasisimka. Nasema ee Mungu nisaidie, nafikiri sijakuelewa vizuri. Sasa huyu ndio huyu sasa nimemleta kwako, huyo Yesu ambaye Paulo anamtaja kwamba amepewa jina lipitalo majina yote, na huyo anasema kwake yeye ana uhalali. Hapa nimeandika hivi, mchakato wa Yesu kuacha utukufu na kuja duniani kuzaliwa na kufa msalabani kulimpa uhalali wa kuwa na jina lipitalo majina yote na kuwa Bwana, the Lordship of Jesus Christ. Bwana ni mtawala, kwa hiyo anatawala the whole being, anakutawala wewe mzima mzima. Sasa sikiliza Luka 17 mstari wa 20 hadi 21. Na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza. Mstari wa 21. Wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Yesu na mamlaka yake yote hayo niliyoyataja yuko ndani yako. Leo nataka nikupe tu wazo kwamba kuja kwake kumefanya yeye atawale na wewe uwe mtawala. Yaani kuja kwa Yesu ndani yetu, kazi yake kubwa atawale maisha yako, na sio tu kuyatawala na kuyaongoza, lakini na wewe uwe mtawala. Yaani uwe Yesu mdogo. Wengine wanasema nimekufuru. Kwani sisi hata Biblia inasema sisi ni Mungu, ni miungu. Lakini yeye tusiende sana huko. Sisi si wazaliwa. Yesu ni mzaliwa wa kwanza, sisi kaka yetu. Kwani tusifanye na kaka yetu? Kama hutaki kufanana na kaka yako sawa. Yaani tumfananie Kristo. Jana niliwaambia Kristo aumbike mioyoni mwenu. Kuna andiko lilisema hivyo. Sasa hapa Anatuambia kitu kimoja kwamba huyu ufalme wa Mungu, Yesu mwenyewe anasema uko ndani yenu. Haya, twende Wakolosai 2:10. Wakolosai 2:10. Nimeandika hayo maneno. Okay, nitasoma tafsiri ya neno, nitasoma tafsiri ya TKU. Lakini na John ameshawahi. Wakolosai 2:10. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Na ninyi mmefanya nini? Mmetimilika katika yeye. Nani? Yesu, aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Biblia ya neno inasema nanyi mmepewa ukamilifu ndani ya Kristo. Mmepewa ukamilifu ndani ya Kristo, ambaye yeye ni mkuu juu ya kila uwezo na kila mamlaka. Amini amini nawaambia, mkiniamini hata kazi nizifanyazo mtafanya kubwa kuliko nizifanyazo, kwa sababu mimi naenda kwa Baba. Lakini asante Yesu, ninarudi kwenu tena na kukaa. Yaani nikiwa ndani yenu, kazi mnazoweza kuzifanya kuliko hizi mnazoshangaa Yesu nilizifanya. Yesu alifika mahali akawaambia. Sasa anawaambia hapa, anasema hii Biblia neno inasema ninyi mmepewa ukamilifu ndani ya Kristo, ambaye yeye ni mkuu juu ya kila neno na kila mamlaka. Haya, TKU, tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Na kwa sababu ninyi ni wa Kristo, basi mmekamilika na mna kila kitu mnachokihitaji. Kristo ni mtawala juu ya kila nguvu na mamlaka zingine zote. Mungu wangu, Mungu wangu. Yaani nina kila kitu ninachokihitaji. What do you need? Unahitaji nini? Kwani unalalamika tu? Yaani umeokoka, toka umeokoka, mwaka unakwenda, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, bado wewe ni kulalamikaga tu. Huyu Yesu anawapendeleaga wengine tu. Huwa tunasikia kina shuhuda, kina Maboko hao wanazungumza, sijui shuhuda zao wenyewe walikwendaga vipi na Yesu wao. Bwana wewe nipige vijembe tu, hamna shida, mimi namfahamu Yesu wangu. Yaani hakuna haja ya kulalamika. Hili jambo alilolifanya Yesu, kahamisha mbingu na utawala na mamlaka nzima nzima pia. Sasa ni wewe. Sasa hapo hebu mpe nani? Ngoja, Nyanda, ulipita jeshi kwenye movie. Hivi nikikupa leo bunduki uitumie utaweza? Kwa kuona kwenye movie kwamba wanafyatuaga nini trigger, alafu nalenga, alafu unavyolenga unafanyaje? Wangapi walipita jeshi? Na acha hizi vipisto, vipisto ni vya kukamata, tunapiga hivi. Wangapi wamepita jeshi hapa? Hakuna ambaye akajifunza na silaha. Unapolenga huwa ile bunduki ile kubwa tunaishikaje? Mfundishe Nyanda. Wewe umepita jeshi wewe. Unasikia? Hapa. Unaipiga hapa. Alafu kikro unaiweka hapa ili isitikisike. Wewe ulipigage tu hivi, litakuzungusha wewe mwenyewe huko. Wewe mwenyewe itakugeukia, utashangaa umejitandika kipara chako pa. Maana ikitoka inatoka na nguvu. Huwa na ili usivunje mfupa unaweka hapa kwenye nyama laini. Unaona sasa? Iko hivi, ninachotaka kuambia hivi, unaweza ukawa na mamlaka yote umepewa lakini ukashindwa kuyatumia. Sasa nakumpa Nyanda bunduki nini MK, ile MK sio 14. 49 ile, 47, sino 47. AK47. Kumbe unazijua. Sasa nikupe ndugu yangu. Alafu sasa tu bana tumia.
Ndio namuelewa kwamba tulipokuwa wachanga alituweka kwanza chini ya uangalizi ili kwamba tufike mahali tukomae, tuweze kujua hii mamlaka. Yesu katupa mamlaka kubwa mno. Una AK-47. Una silaha zote unazo. Vaeni silaha zote. Si ndio tunaambia hivyo? Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda hila za ule mwovu Ibilisi. Lakini unashangaa Mkristo anashindwa tu. Leo ni kulalamika jamani, mimi nataka nitoe kulalamika hapa. Kanisa la THM wanangu mnisikie. Nataka niwafundishe mumjue Yesu wenu aliyoyafanya. Aliyofanya ni makubwa mno. Yaani amewatengeneza mno. Yaani wewe ulivyo hivyo hivyo ameshakutengeneza. Alishamaliza. Alipokuwa msalabani akasema imekwisha. Imekwisha. Mamlaka yote. Anawaambia wanafunzi, nendeni sasa mkahubiri Injili. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Chochote mtakachofanya, hata nge mkakanyage, hata sumu mtakunywa havitawafisha. Sikwambii nenda kanywe sumu, wakikutegea usiende kumjaribu Yesu. Lakini wakitegea, watu waishatega. Wa maofisini mnafahamu. Wengine waishatega na mitego yote, wanakuja wanakalia si na kiti chako usiku. Mimi hata nilikuwa nikiambia, naambia waambie tu aje, wakalie tu. Kizuri sana kile kiti. Kila kitu kizuri mno. Kina nesa nesa, nikikao na kigeuka hivi kina matairi ukifanya hivi. Waambie tu aje, sina kaa ofisi. Alafu nije nikute nikae mimi, alafu wameweka vitu hapo. Kama vijayeyuka. Na kuwarudia. Hey! Mke wangu anakumbuka. Kuna mtu mmoja anataka kumchezea. Siku hiyo akaona lindege limekuja pale ofisini kwake. Linamwangalia hivi. Kemea kemea. Akakemea bwana. Lakini usiku kasikia hali fulani. Amerudi kazini, anakuta yule jamaa aliyekuwa anapambana naye, yeye ndo anaumwa vile vile, yani vile vile, yani vile, alishawahi kushuhudia nafikiri. Vile vile alivyokuwa anaumwa yeye usiku, na tukakemea, tulikesha na kamkesha kadogo. Kama kawaida nilikuwa nimelala. Sasa nashangaa tu, kwa jina la Yesu, kwa jina sasa mapambano tena usiku saa 8 nini? Nikadaka tu huko hivyo hivyo. Nikasupport kidogo na nini? Ah, we vipi? Yaani hali ilikuwa mbaya hapa. Kwenda kazini, anakuta mtu kalazwa na dalili zile zile. Mwingine akamwambia usimwombee, usimwombee. Kuna mtu mmoja mpendwa akamwambia usimwombee kabisa. Wewe ungefanyaje? Akamuuliza yeye alifanyaje? Wewe ungefanyaje? Ungeenda kumwambia kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Eti jana anasema alilokusudia Bwana litimie. Yaani angeomba, angesema Bwana ulilolikusudia litimie, mapenzi yako yatimizwe kama huko mbinguni. Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako litimizwe, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Lakini ninachotaka kusema, tunalindwa jamani, ukweli tunalindwa. Kama hujawahi kushuhudia Mungu anavyokulinda. Mwaka 2015 ilikuwa nife. Gari ilipinduka mara 3. Alafu nimetoka nacheka. Nampigia simu jamaa, hata nampigia simu anasema, "Are you serious?" Na I said tumekula, alafu namwambia tumekula samasoti hapa. Nikakuta tunapiga miguu juu chini. Alafu tumetoka. Sasa hapo dereva, mimi wanachekesha dereva wangu sasa. Amechomoka na yeye alipona. Ila namkuta yuko anatukana, analigonga gari, shit. Analipiga gari. Hey. Nikamwambia ndugu yangu vipi? Doctor, umepona? Nikamwambia niko vizuri. Alafu mimi sasa ndo nikaanza kupiga simu ofisini. Bwana sasa huku bwana unajua tumekula samasoti, alafu tumezunguka nikajikuta tu kichwa juu miguu chini. Sasa doctor, uko serious? Nikamwambia. Au umeathirika hicho kichwa? Nikamwambia hapana. Sasa Mungu ameshatenda. Mimi nifanyeje? Nye hamjui tu Mungu anavyokulinda. Nafikiri ndio maana sasa namuelewa Elisha aliyesema macho ya rohoni yatiwe nuru. Hebu mfungue huyu mtumishi ajue tu wale wanaotulinda.
Kwa hiyo mara moja moja basi tutaomba Mungu awe anakufunulia hata angalau kidogo tu naelewa. Lakini haya mambo ni halisi. Haya, twende tumalizie. Twende tumalizie. Sasa hapo tumeona jinsi ambavyo sisi tumepewa ukamilifu kupitia Yesu. Hebu twende kwenye Wafilipi 2:13. Inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, kwa kulitimiza kusudi lake jema. Hebu nipe tafsiri zingine. Hiyo sawa, nakubaliana nayo. Kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima. Oh, asante. Daima ndani yenu na kuwapeni uwezo wa kutaka. Yes, nimeipenda hii. Na kuwapeni uwezo wa kutaka na kutekeleza mambo yanayopatana na mpango wake mwenyewe. Sikiliza. Nimeipenda sana hii. Nini? Habari njema. Iko hivi. Yesu ndani yetu na Mungu ndani yetu. Kuwa Bwana ana control hata kutaka kwako. Sijui kama ulishawahi kulijua hilo. Unaweza kusema nilijisikia kufanya, Mungu kafanya. Na hapa nikwambie tu mapema, ukikaa vizuri na Mungu, nakwambia unavyo operate akili yako, ni Roho Mtakatifu, ni Mungu Baba, ni Mungu Mwana anaiendesha. Yesu kuwa mtawala, kusudi lake ni hivi: ukikaa vizuri, hata kuwaza kwako na kutaka kwako Mungu anahusika. Sijui kama mnanielewa. Unajua wengine huwa mnasema najua hata wengine wanasema nikisema Mungu kaniambia, mtu anaona kama anajikweza sana huyu naye. Yaani Mungu tu anasema naye, yani kwani wewe Mungu anasema nawe vipi? Anapandikiza wazo. Na kutaka kwako kuamua kufanya maamuzi. Ile tunarudi tena kwenye ile, hebu turudishe huo mstari asiye. Nimeupenda sana. Unasemaje? Hebu usomeni. Inasema, kwani Mungu ndiye afanyaye kazi daima ndani yenu. Amekuja, yumo ndani yenu. Jana nimewaambia sana kwamba Mungu yuko ndani yenu na Yesu yuko ndani yenu na Roho Mtakatifu yuko ndani yenu. Huyu Mungu anafanya kazi daima ndani yenu, kuwapeni uwezo wa kutaka, uwezo wa kufanya maamuzi. Unawaza tu kama ni mawazo yako, kumbe na kutekeleza mambo yanayopatana na mpango wake mwenyewe. Juzi niambia kuomba, ukiomba sawa na mapenzi ya Mungu, Mungu atakupa tu. Sasa nachotaka kukimalizia hapa ni kukuambia hivi, nimekuvuta kuanzia ufalme wa Mungu uliokuwa invested kwa Yesu, nikakuleta mpaka kwa Yesu mwenyewe, akasema mamlaka ninayo duniani na mbinguni, lakini nikakuleta pia kwamba wewe na wewe pia umepata ukamilifu ndani ya Yesu, na wewe unatawala pia. Lakini sasa nataka nikulete kabisa na kukaribisha kwamba hata kuenenda kwako kwa kila siku, God is so concerned. Kwa hiyo huo ukaribu wa Mungu, Mungu kuletwa kwako ili aweze kukutawala na kukuongoza, maamuzi yako yawe sahihi. Lakini kiukweli ni ukweli usiopingika, haya yote yanategemea wewe mwenyewe unakaa namna gani na huyu Mungu. Tukikaa vizuri na Mungu, atafanya kazi ndani yetu hata kutuongoza katika matakwa yetu. Hebu linganisha na Warumi 8:14. Warumi 8:14. Hapa amemtaja Mungu. Ngoja ukasikilize. Jana nilikwambia Roho Mtakatifu ndo amekabidhiwa kuwa na sisi siku zote. Warumi 8:14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Huyu Roho aliyemo ndani yenu haji kustarehe jamani. Haji kula bata.
Anakuja kufanya kazi ya kukuongoza. Na leo ndio nimekuambia huu karibu wa Mungu kuletwa ni katika habari ya kutawala na kuongoza. Na nimalizie kwa kukuambia hivi, yeye mwenyewe atawale maisha yako na kuyaongoza maisha yako, lakini na wewe uweze kuwa mtawala pia. Nimekuambia kina Petro wavuvi wakawashangaa hawa watu kuzungumza kwao, hawana elimu, Biblia inasema. Na wakasema hao jamaa hawana elimu, ni wavuvi tu. Hii hekima wameipata wapi? Nyie mnafikiri? Nakuambia hata mlevi, hata mtu yoyote tu wa hovyo akiokoka na mamlaka ya Mungu akairuhusu kufanya kazi, atakuwa hekima kuliko wafalme. Sijui kama mnanielewa. Atakuwa na hekima kuliko wafalme. Yeye ndio hekima. Utashangaa hii point. Jamaa kanatoa, sio siri. Tuna diwani yuko wapi? Nani yuko wapi leo? Hayupo diwani wetu. Huyu hapa. Unaniruhusu nitoe ushuhuda? Ushuhuda wako ni utoe. Dani ukimwona kama yupo yupo tu fulani hivi. Ni shemasi wangu, tumetoka naye mbali, ni kijana wangu. Lakini mnajua kwamba ndio diwani amekuwa bora kuliko madiwani wote kwenye ujenzi wa madarasa. Mnajua? Mpaka mkuu wa mkoa akampa ng'ombe kula na wananchi wake. Mimi nikamwambia yani mwanangu umeniheshimisha mjini hapa. Yani hata akikupa shuhuda, sasa sihataki kuyasema mengine. Mkwamo wale wengine walikwama wapi? Yeye mtu Mungu kampa hekima tu kidogo. Watu wengine walizira hata kufanya kazi. Yeye Mungu akamwambia, kwani mimi kama kiongozi nimepewa kufanya nini? Akakaa na mkuu wa shule, wakaanza kuyazungumza na kuyajenga, akaanza kuongoza kama kiongozi. Leo wanamtafuta mpaka makao makuu wanamtafuta. Kuna mtu kapiga simu anauliza, eti kuna diwani huko kata inaitwa Iganzo. Naomba tu mnitumie hata picha yake. Huyu hapa amenipa shuhuda jana. Yaani mtu anatamani kuona tu picha yake, yani huyu jamaa yukoje mwenye hekima. Yaani darasa la kupendeza. Akaniambia akabakiza mpaka amepewa milioni 120, akabakiza milioni 6. Anazirudisha, wanamwambia nendeni mkatengeneze na vyoo na mahali kwingine kuliko haribika haribika mkarabati. Sasa tusemeje? Eti ni uwezo wako baba. Una akili sana. Amekuja kunipa ushuhuda, akasema mchungaji, yani kwa kweli namshangaa Mungu. Yani kashangaa tunatoa maneno watu wanayakubali na nini na nini na tufanye hivi. Anasema hata kabla hela ya Samia haijaja ameshaanza kuchimba msingi na mawe anakusanya. By the time inakuja, waandishi hapa si nafikiri wanajua. By the time ile inakuja, yeye tayari yuko mbele. Amemaliza hata kabla wakati. Sasa Mungu akupe hekima gani? Hata kutaka kwako na kuwaza kwako, Mungu anakupa hekima. Yaani sisi watu tunajionaga tu poa. Huyo sasa mchukulieni poa, ndio hivyo. Mimi nakutabiria makubwa ise. Kabisa. Mimi nishakwambia, kuna siku moja nilikwambia utakuwa mbunge, sio? Nilikutabiria hapa madhabahu hii. Nakwambia ndio umeanza hiyo safari. Na watakutafuta sana. Na waje wajifunze. Mimi nikamwambia ukiwa wakikuuliza wanasema unasali kwa Dr. Maboko, wewe unasema sema kidogo hivi. Sasa nani asiyependa? Tena kuna mtu mmoja alimuuliza, nasikia tulikuwa wote, sio tulikuwa na wewe, akasema kuna mtu mmoja akamuuliza, akamwambia we yule mkurugenzi yule alikuwa anasimama simama kwenye TV juzi hapa. Wewe ndio. Ya, na yeye anajivunia mshirika wangu na mimi najivunia mshirika wangu. Sasa ndio. Akaambia yule mchungaji wangu, wewe mchungaji wako yule unaongeaga naye? Unajua na mimi mnanichukulia poa. Nyie mnanichukulia poa. Nyie nichukulieni poa tu kwa sababu si mmenizoea mimi ni mchungaji wenu. Eh? Kuna watu wanatamani yani hata asikie tu neno langu yani. Ni baba afadhali.
Sasa huyu toto ya dadi anasema tu ni baba yetu, sasa sisi tutadeka tu, yani tutakuchukulia hivyo hivyo tu baba. Wengine wakuchukulia hivyo hivyo wanavyokuchukulia. Ni kweli. Lakini anasema huyo jamaa akampigia juzi akasema, we kwa hiyo unaenda wapi? Naenda kanisani. Wapi? Kule kwa Maboko. Alafu akampa onyo, akamwambia yule mzee namfahamu. Yule mzee namfahamu. Usipoambukizwa akakuambukiza, yani staili yake ya maisha, aisee umekwisha. Na mimi nikajisikia vizuri. Kumbe na mimi nasema vizuri mjini hapa. Kama ningekuwa sisemi vizuri hata rais angeniona. Ndio hivyo. Mimi mtoto wa darasa si la ngapi, mama yangu mwana Masolwa darasa la pili, baba yangu darasa la 8, alishastaafu tangu mwaka 80. Eti leo na sisi ndio tutafutwa. Wewe afadhali wewe baba yako ni ana elimu, alimaliza form 6 na wewe uko vizuri mwanangu. Wengine watoto wakapuku kabisa. Mzee Maboko, nimekwenda juzi kijijini kule. Kijijini REA ndio umetuokoa. REA. Umeme wa REA tumesomea Koroboi Vibatari. Juzi umeme wa REA ndio umeletwa. Asante Mama Samia na Magufuli ya mtangulizi. Ndio wametuletea umeme. Ukiniona wewe unanionaje? Unanichukuliaje kwani? Okay, jamani, nafikiri mmenielewa. Yaani hapo nachomalizia ni kwamba Mungu ana uwezo wa kukugeuza hata mtazamo. Yaani ukimruhusu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu ata praise team pandeni. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Ni vizuri mwache Yesu atawale. Mpe nafasi ya kutawala. Yaani mwambie tu Mungu, nakupa maisha yangu yote, chukua. Mimi unajua mimi watu wananishangaga. Kauli zangu mimi nasema niko tayari kufia madhabahuni, yani mimi chukua vyote. Yaani unafikiri nasema uongo? Yaani kwa sababu najua hawezi kuniua, yani hata akichukua vyote atanipa. Wewe unapata shida kwa sababu wewe unawaza hivi nikitoa nimepoteza. Hivi nikifanya hivi mimi alalala. Wewe uniache tu na ukrezi wangu na Yesu hivyo hivyo. Maisha haya nilishakupa shuhuda jinsi mimi kazi zangu zote zile ambazo nilikuwa na apply nilikuwa sipati. Alafu michongo anafanyaga Yesu. Mimi kila kazi ukiachia ile niliyomaliza tu nikapangiwa kituo. Kwingine huwa naitwa tu, njoo huku, chukua hiki, fanya hiki. Sisemi vibaya ukiapply. Lakini mimi nishamuelewa Yesu mpaka kiwango hicho kwamba wakati wake atafanya tu. Nihangaike nini? Watu wakati wanahangaika, sisi tukafanya vioski, sisi tukafanya, asante, ni jambo jema, chapeni kazi, nendeni vioski hata 90. Mimi nikasema no, kwa nini simpe nafasi kwanza? Unajua hilo neno nyinyi hamjuagi. Leo anasema nini Mathayo 6 mstari wa 33. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine mtazidishiwa. Mimi hilo lilishanimaliza. Mimi ndio maana huwa mnanionaga crazy mimi kwa Mungu wangu. Ndivyo hivyo hivyo nilivyo maisha yangu yote. Kwani nimeokoka? Nimeokoka nikiwa form 6. Kwa hiyo yote yote michongo analeta Bwana Yesu. Hii hapa mwanangu. Tena nyingine wazi. Mimi niwaambia siku moja nilivyobadilishwa kwenda kuwa mratibu sio ukimwi wa mkoa. Yaani niligoma, akili ziligoma. Mke wangu ni shahidi. Nilimwambia hata mke wangu mimi sielewi. Hata kuomba siombi. Can you imagine? Yaani hata kuomba nasema siwezi kuomba. Kuomba mimi najua mimi siwezi kufanya kazi kwenye shirika la ukimwi. Nikamwambia wewe niache tu hapa Meta wananitosha. Nilikuwa Meta wakati unachapa kazi matumbo ya kina mama nafumua kama sina akili. Fumua, fanya operation. Na wengine wanakuja wanashukuru. Bwana ulinihudumia. Ulinihudumia wapi? Yaani mimi mawazo yangu yote nitakuwa gynecologist. Kumbe Mungu anaviongoza. Nilipokuja nikatupiwa hiyo hapo. Ikanichanganya. Nikamwambia mke wangu mimi sijui kama ni jaribu kama ni baraka. Fikiria. Mimi sijui kama ni baraka kama ni jaribu. Omba.
Nikaenda kwa mchungaji wangu, mchungaji, mimi sijui kama ni baraka au kama ni jaribu. Ombeni. Mimi maamuzi yangu mimi sichukui. Ila nyie mkiniambia, wakanimulikia rohoni. Wakamonita, wakacheki waonaji. Mke wangu vipi? Naona kama na amani. Ambia, indicator ya kwanza. Mchungaji vipi? Najisikia amani. Kwa hiyo nichukue. Hutanilaumu. Maana hamchelewagi wachungaji. Hapa unajua enzi hizo kufanya kazi kwenye shirika la ukimwi. Yaani ilikuwa kama tabu. Unajua? Alafu kwa walokole wanajua ni kwenda kutangaza condom. Hey. Yaani kila mtu anakuona kama sasa na mimi nilikuwa nimeshapitiwa, ambia huu ujinga tu. Mchungaji akaniruhusu, nasema hutanilaumu. Ila tu wajue kwamba umeokoka. Kwani hilo ni shida? Hawa tu kujua mimi nimeokoka. Jamani, mimi ni mlokole. Unajua? Nimekuja hapa lakini muelewe mimi ni ndio maana mnanisikiaga hata huko nasikia mimi mchungaji, mimi pastor, wananiita askofu huko, mimi sipataki shida ya uaskofu na uchungaji. Wewe muonee tu haya Kristo, haina shida. Mimi huwa kwangu hainipi shida. Kumbe ile kazi ndio imezaa yote. Yote unayojua, yote, yote baraka zote unazojua. Yaani ngoja niwachekeshe. Siku ya kwanza nalipwa per diem. Nalipwa ile nini mnaita imprest. Wasibu mnasema imprest eh? Mnasema ni ile hela ya kuya. Ni per diem. Per diem. Wakati wanalipwa 9,000 bwana. Mshahara wangu wenyewe uko kwenye 30,000. Sasa nalipwa za kwenda nikitembea tu siku 7, alafu nilivyoingia sasa nikaambiwa utatembelea wilaya zote 7 za kila wiki kwa mkoa wote wa Mbeya, wilaya zote 7. Kila nikienda siku 6. 6 mara 9 ni ngapi? 54, mshahara 30,000. Nikasema hivi hawa jamaa wanakulaga tu hela za bure bure hivi? Nilikuwa mshamba hata per diem sijui. Yaani mimi najua kupiga kazi meta tu. Sasa tunapiga kazi sasa, ila Mungu alinihurumia. Huyu Mungu Mungu anakuongoza, anakupa michongo. Mimi ndo ninasema. Hamnielewi, mimi nikwambia Mungu anatoa michongo. Sasa wiki ya pili 54, wiki ya tatu 54. Hebu mara 4 zidisha 54 mara 3, mara 4. 200,000 na huyu kwa hela huyu naye jamaa huyu. 200,000 na ngapi? Kwa mwezi. Miezi 7 kwa mwezi mmoja. Mungu anipe nini? Yaani mimi nikajiona nimeula, yaani Mungu kanipa bonge la baraka. Nikashuhudia bwana, nikashuhudia jamani, siku hizi bwana. Yaani hata mshahara siugusi. Walionuna walinuna, waliofurahi walifurahi. Sasa Mungu akasema hili jamaa haijatosha. Siku nyingine nitakupa shuhuda zingine sasa. Kiboko ya njia. Yaani akafanya. Siku moja nika-apply kwenda sijui mashirika fulani. Nikamwambia mnipe dola 10,000. Yaani unavyojivali. Wewe sijui unavyojivali. Nikamwambia nipe dola 10,000. Akasema tutakupigia. Hawakunipigia mpaka leo. Lakini Mungu akaninulia kingine tena. Sasa huyu Mungu mimi ni msemeje sasa? Yaani mimi sasa kwa mfano huyu Mungu akiwa ndani yetu ni msemeje? Ndio ananiguide. Mangine na mimi naingia chaka. Kuja Mbeya kwenyewe nilishawaambia sikutaka kuja Mbeya. Lakini rohoni huyu aliye ndani yangu ananiambia nenda Mbeya. Nikamwambia mke wangu tubadilishe maombi. Kanisa zima wanaomba nibaki Dar es Salaam. Mimi nasema Bwana tuombe mapenzi yako yatimizwe. Ile nimekuja Mbeya, kumbe huku ndio kuna mlango. Sasa wakati huo hakuna interneti, hakuna smartphone, hakuna nini. Kama ukitaka kwenda ubalozi ukae Dar es Salaam, ndio jikoni. Uende mguu kwa mguu, ubalozi wa Sweden, ubalozi wa Denmark. Sasa utupwe Mbeya, utakwenda ubalozi wa wapi?
Utaenda ubalozi wa nyumba kumi? Si tunataka michongo. Sasa unajua Mungu alichofanya? Yaani niko Ujerumani, niko London, niko watu wasema wewe una godfather, labda godfather wa mbinguni. Ila godfather kwa maana yenu ile hata mimi sina. Wewe baba yako lazima, yani kuna mtu huko. Mtu gani? Michongo ni Yesu. Mwambie jirani yako michongo ni Yesu. Mwambie mwenye michongo ni Yesu. Namalizia na hilo, mwenye michongo ni Yesu. Mungu, ukikaa vizuri na Mungu, Mungu anakunongoneza vya kufanya. Na vingine hata wewe mwenyewe utaingia chaka na kurudisha. Hata mimi sio kwamba nilikuwa smart sana, lakini Mungu mwenyewe anakurudisha, anakuvuta, anakufanya hivi. Ndio mwisho wa siku katika mambo yote anafanya kazi pamoja na sisi kutupatia mema. Ndio maana leo natamba na Yesu wangu. Mmenielewa sasa? Nimewaambukiza Yesu. Na huyo Yesu aumbike mioyoni mwenu. Na mioyoni mwenu atoe michongo.
Amen.
Na akupe hekima.
Amen.
Katika kutaka kwako na kutenda kwako.
Amen.
Katika maamuzi yako, ukafanya maamuzi sahihi.
Amen. Amen.
Katika kutafuta wachumba, Mungu akakupa mchumba sahihi.
Amen. Amen.
Katika kufanya biashara, Mungu akakupa michongo sahihi.
Amen. Amen.
Katika kutafuta kazi, Mungu akakuelekeza mahali sahihi.
Amen. Amen.
Katika kufanya yote, maana katika yote anafanya kazi kutupatia mema.
Amen. Amen.
Katika yote.
Amen.
Huyo ndiye Mungu tunayemwamini.
Yes.
Imanueli pamoja nasi.
Amen. Yes. Ndipo hayo mema yatakapo.